Na mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na leo niko maeneo ya Tandika kuja kuzungumza na mama mzazi wa Gideon ambaye alikuwa ametembea sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni baada ya kuonekana yupo msibani akiaga mwili wa baba yake mzazi. Nipo na mama yake hapa, tutazungumza mengi na kwa kile ambacho kimetokea, lakini maisha baada ya mazishi imekuwaje. Habari yako mama?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwanza natamani kujua majina yako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Lydia. Lydia Bayaga.
Pole na msiba.
Asante.
Moja kati ya video ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtoto wako Gideon kipindi mpo kwenye mazishi. Baada ya watu kuona hali yake ilivyo ya ulemavu, watu wengi sana waliguswa. Kwanza nataka kujua ulemavu ulimpata akiwa hivi mkubwa au alizaliwa nao?
Hivi mkubwa, amezaliwa akiwa mzima, hajazaliwa akiwa mlemavu, amezaliwa mzima na chini ya maji. Na ulemavu huo ameupata alipokuwa ameenda kijijini kwa bibi yake, kwenda kumtembelea bibi yake, lakini baada ya hapo basi akawa amepata ulemavu huko huko wa kuungua na moto. Na huo moto alioungua yani ni moto tofauti kabisa.
Moto wa aina gani?
Yaani huo moto hata nguo alizokuwa amevaa hazijaungua. Lakini mtoto alionekana mtoto ameungua. Baada ya siku 3 mikono ikawa imeoza.
Moto labda kuna kitu alikuwa amechezea ukampata au ni moto aina gani? Nataka kujua zaidi.
Yaani Huo moto siwezi nikauelezea kwa sababu hata aliyokuwa amemchukua huyo mtoto anasema mtoto tu kaungua na nguo alizokuwa amevaa hazijaungua. Sasa ninashindwa kujua ni moto aina gani.
Lakini nyumbani hapo hapo ilitokea.
Nyumbani.
Okay, kumbe mpaka sasa hivi hujui ni moto aina gani mama?
Siwezi nikaujua kwa sababu hata leo kwa naye anasema hata nguo alizokuwa amezivaa hazijaungua. Ila mtoto kaungua moto.
Na baada ya kupewa hiyo taarifa, mtoto ameungua na moto, mlimpeleka hospitali ikashindikana mpaka kupelekea hivi kukatwa mikono?
Mtoto alipelekwa hospitali, lakini baada ya kupelekwa hospitali yule aliyompeleka hospitali aliweka uzembe fulani hivi, mikono mpaka ikawa imeoza. Mtoto akawa amekatwa mikono na alikatwa hospitali ya Tabora.
Kipindi hiko ndio yupo huko Gideon?
Alikuwa yupo Kigoma kwa bibi yake. Alipokuwa yupo Kigoma kwa bibi yake.
Na bibi mzaa mama au mzaa baba?
Mzaa baba.
Okay. Na taarifa iliyopewa mama mtoto anakatwa mikono ulikubaliana nayo kutokana na labda kama ulivyosema mikono ilioza?
Nilikubali kwa sababu daktari mwenyewe alinihakikishia mtoto mikono yake yani imeoza kabisa, yani imeoza. Haiwezekani hata kusema kwamba tuiunge vipi. Nikamwambia kama imeonekana imeoza basi ikatwe. Basi daktari akasema ngoja tu ikatwe kwa sababu mimi nilikuwa nimekataa kabisa mtoto asikatwe mikono, lakini daktari akasema yani kwa jinsi ilivyo mtoto akatwe tu mikono. Yaani mikono yenyewe imeoza.
Lakini pia hivi karibuni tuliona video ambayo ilikuwa inaonyesha mpo msibani kwa baba yake Gideon. Nataka kujua maisha sasa baada ya kuzika mama, kwa sababu ni tayari ni mwenza wako, mlikuwa mnaishi wote, lakini pia alikuwa anasaidia kwenye familia. Maisha sasa hivi baada ya mazishi yapoje?
Maisha baada ya mazishi, ninawashukuru wale walionichangia. Ninawashukuru sana. Mahali walipo na Mungu awasaidie. Yaani walinisaidia, walinichangia. Na mpaka sasa tumefikia kwa level ya kwa wale ambao wananisaidia, labda kuna nyumba haijamalizia ukarabati, kuna choo, kuna maji kuvuta, kuna fence huku kujenga huku nyuma. Kwa wale watakao wameguswa, pia vile vile nitawashukuru. Kwa sababu kipande kilichokuwa kimebakia, kwa mfano kama mikono, kuna mtu kajitokeza, nashukuru kwa hilo.
Atagharamia.
Haya, amesema atagharamia. Haya, na kipande kingine cha kuhusu kumsomesha mtoto kulipia ada, hicho kipande watu wameshakichukua. Pia na chenyewe namshukuru Mungu.
Watu tayari wamejitokeza kwenye sehemu ya mtoto kupata mikono na huduma ya shule.
Watu wamejitokeza kwa kweli, wamesaidia tu katika viwango vya juu. Kwa kweli nashukuru sana. Labda kwa wale ambao watasema sasa wanataka kusaidia, labda wasaidie kwa kimfano sina msingi, yule atakao ameguswa kunipa msingi, au kusema ngoja mama tukamwangalie kwa sababu nyumba haijawekwa wiring, hata kama ataguswa, pia vile vile nitashukuru.
Kuna biashara yote mama unafanya?
Biashara nilikuwa natembeza, nauza mboga za majani, natembeza kwenye beseni. Lakini sasa baada ya Ya moyo wangu kufa sijatembeza mpaka sasa hivi. Nipo tu nimekaa nyumbani.
Lakini unaitaka kuendeleza tena?
Kama atapata mtu atakaye ni boost, sintoiendeleza kwa sababu ile ya kutembeza kichwani nayo inachosha. Sio sawa na ya kukaa.
Kwa hiyo akitokea mtu akiamua kukusaidia, utafungua genge au utafanya biashara nyingine ili iweze kuiendesha familia?
Naweza nika kama nitapata ya kufungua genge au yoyote tu itakayokuwa imepatikana tafanya ili niendeleze familia.
Na Gideon ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa 8.
Una watoto 8? Ambao wao ambao tuliwakuta hapo vijana ni pamoja naye ni kaka yake, si ndio?
Wote watoto.
Au wote watoto wako? Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walizungumza ni kuhusiana na anawezaje kuishi Gideon, I mean, anawezaje kuishi maisha ambayo mwanzo alikuwa na mikono lakini sasa hivi ukiwa kama mama ulisimamiaje ili asiwe na huzuni na vitu kama hivyo, kwa sababu watoto mara nyingi mtu anakuwa na akiwaona mtoto mwenzie yupo hivi na yeye yupo tofauti. Mama kama hii ulisimamiaje kumweka mtoto sawa?
Yaani kumweka mtoto sawa, nilikuwa tu na yeye mwenyewe alikuwa anajipa matumaini.
Okay.
Alikuwa anajipa matumaini, anasema Mungu unajua atanipa mikono. Yeye kama yeye. Alikuwa anajipa matumaini japokuwa wale watoto wenzake walikuwa wanamcheka, lakini yeye alikuwa anajipa matumaini. Anacheza tu na watoto wenzake vizuri na wanampenda.
Lingine la kuongelea, umezungumzia misaada, lakini pia Gideon mwenyewe alizungumza kwamba anahitaji kupewa msaada na Baba Levo. Unaweza ukazungumza ile mama ukiwa kama mama mzazi?
Naweza nikazungumza kwa sababu Baba Levo na yeye si
mbunge.
Na yeye si mbunge. Na yeye anaweza kachangia kwa sababu na yeye ni anaweza akachangia kwa sababu hicho kipande kinamhusu. Kama mbunge. Sababu anapochangia na yeye vile vile Gideon atajisikia amani. Kwamba amechangia hata kama hajamchangia nini basi akachangia hata akanibusti hata msingi. Basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Msingi wa biashara, si ndio? Na Gideon anasoma darasa ngapi?
La 4.
La 4 mwaka huu.
Yuko darasa la 4.
Na toka ameanza ni wewe mama ambaye umesema anamchangia au sasa hivi ndo amekuja anamlipia hizo fedha za shule?
Yaani huyo mama alishalipia. Alisema hicho kipande yani cha kwake yeye.
Toka ameanza shule la kwanza, si ndio?
Alisema hicho kipande cha kwake yeye, yeye atakiendeleza.
Kwa hiyo siku zote hizo Gideon analipwa na huyo mama. Toka baba pia yupo hai.
Analipiwa na huyo mama.
La kumalizia, la kuambia Watanzania ambao wanakutazama kupitia 7 Media, lakini kwa wale ambao waliguswa, lakini kwa wale pia ambao hawakukutana na hii story, la kumalizia kuambia lolote?
Naweza nikwambia lolote kwa sababu yaliyonikuta ndo kama hayo uliowasikia. Na kama wataguswa watanisaidia kwa upendo na amani, lakini kama watakuwa hawajaona chochote, pia vile vile nitashukuru hata kwa salamu zao za kunisalimia, za kunipa rambirambi ya pole, nitawashukuru sana.
Lakini mama, unapata moyo gani kuona baadhi ya watu wanakuja hapa? Kwa sababu kama jana nimeona kikundi cha watu wamefika hapa. Unapata moyo gani kwa Watanzania kwa kile ambacho nakifanya kwa mtoto wako?
Kwa kile ambacho nilichofanya kwa mtoto wangu, yaani napata faraja sana sana, afu napata amani. Yaani nafarijika mpaka nasema kwa kweli Mungu amewagusa watu. Nashukuru sana kwa kweli. Yaani waliotoa na washukuru sana, yani sana. Kwa sababu hatua niliyokuwa nayo sidhani kama na mimi ningefika hata mbali. Lakini kwa sasa hivi najisikia amani. Na amani tu, naendelea vizuri na pamoja na watoto wangu.
Na mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na leo niko nyumbani kwa Gideon. Kama unavyoona nimekuja kuzungumza naye machache, lakini kutoa shukrani kwa Watanzania kwa kile ambacho wamepata mpaka kufikia sasa hivi. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona wacheka? Umefurahi? Unasoma mara ngapi?
Pale.
Pole kwa msiba.
Asante.
Unazungumziaje baada ya kuona Watanzania wengi wamekupokea, lakini kuna baadhi pia wanakuja hapa nyumbani kukuangalia ukiwa kama Gideon. Unazungumziaje hivi kuona faraja za Watanzania kwako?
Jisikia vizuri. Naoni kama mtu kajaliwa na chochote akileta nyumbani nakaa mkono Unguja, Mungu ambariki.
Na unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi? Kwa sababu gani mwanajeshi?
Kwa nini mwanajeshi? Yani kwa sababu kuna kazi nyingi, kwa nini mwanajeshi?
Mimi ndo naipenda iko.
Unaipenda iko?
Mm.
Na unasoma la ngapi?
La nne.
La nne.
Eh.
Gideon ni mmoja kati ya watu ambao nimeambiwa unapenda sana kuendesha baskeli. Kwa nini baskeli? Yaani muda wote unapenda baskeli?
Mimi yani inaniletea faraja. Yaani kama yani mimi bila baiskeli sijui naonaje.
Lazima kila siku uendeshe baskeli.
Ah ah, sio kila siku. Kama jana, juzi sijaenda. Eh.
Unawaambiaje Watanzania sasa hivi kupitia kamera za 7 Media hapa wanakuona na watakusikia, unawaambiaje? Nakuambia lolote?
Mimi napenda tu baskeli. Chochote Mungu alijaliwa, sio baskeli peke yake. Chochote Mungu aliyomjalia akilete nyumbani, Mungu atambariki.
Sawa, asante sana na Mungu akusimamie zaidi uendelee kufanya vizuri kwenye masomo.
Asante.
Ah, sawa. Na mtazamaji wa 7 Media, huyo ni Gideon ambaye tulikuja hapa kwake kumwangalia, lakini pia umesikia ambavyo ameelezea kwa ufupi, lakini mama ameelezea kwa mapana zaidi kuhusiana na mtoto wake. Ni mmoja kati ya watoto ambao wana ushupavu mkubwa, lakini pia imani aliyokuwa nayo ni kubwa, kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao hauwezi kumkuta akiwa amekasirika kwanza, lakini pia muda wote yupo kwenye tabasamu tu. Huyo ni Gideon, mtazamaji wa 7 Media. Mpaka kufika hapo sina la ziada. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtasha. Until next time.